Machi 4 mwaka 2018. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kila siku na kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea dondoo. Kitu gani hasa unapokutana na magazeti haya MCL, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti unakutana nacho. Studio nitakuwa na Elizabeth Edward, yeye anatuletea uchambuzi. Kitu gani hasa kwenye magazeti yetu kipo? Habari za asubuhi.
Salama Tumaini.
Mmemwandalia nini mtazamaji na msomaji wa magazeti yetu hii leo?
Habari ni nyingi, habari nyingi sana. Katika tuanze na Mwananchi, kuna habari kuhusiana na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametoa agizo kwa polisi wazirudishe zile bodaboda zote ambazo wamezikamata ziko vituoni kwa makosa madogo madogo. Unajua katika vituo vingi vya polisi utakuta kuna msongamano wa bodaboda zimekamatwa. Ameagiza kwamba kama ni makosa madogo madogo zile bodaboda zirudishwe kwa wahusika. Tunayo habari nyingine inahusiana na Tahiriso, shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu. Wamekuja na taarifa kuhusiana na kifo wamekuja cha Aquilina. Wamekuja na tamko lao sasa. Na katika tamko lao wametupa lawama pande tatu.
Okay.
Wametupa kwa walioanzisha maandamano, kwa waliotekeleza maandamano na kwa waliozuia maandamano. Wakisisitiza serikali ichukulie hatua katika pande hizo zote tatu. Kwa kina habari ipo hivyo ndani ya gazeti letu la Mwananchi. Habari nyingine ni kuhusiana na hatari ambayo inakuja mbeleni, kupotea kwa simba. Kuna taarifa imekuja inasema kwamba wastani wa simba 250 kila mwaka wanakufa kutokana na ujangili. Kwa hiyo hii inatishia ustawi wa katika hizi mbuga zetu, kwamba kuna hatari siku za usoni simba watapotea kabisa.
Ilikuwa tembo.
Sasa hivi naona ni simba.
Simba nao ni dili kumbe.
Nasikia kuna vitu vyake ambavyo wanavyo mwilini, kucha, sijui vitu gani wenyewe ambao wana kwenye ujangili.
Meno na macho yale yanayo inawezekana.
Twende kwenye Thecitizen, hatujatofautiana sana kwenye Citizen. Habari nako ni zimegusia swala la simba wale kuhusu kupotea kwa hiyo kuendelea kupotea kwa simba. Vile vile nao wamegusia habari ya Tahiriso, kule imeandikwa Kimombo. Tunajua kule wenzetu wanatumia lugha ya Kimombo, imeandikwa Kimombo. Habari nyingine ambayo wanayo ni kuhusiana na kurudi kwa TRC. Unajua imeunganishwa TRL na RAHCO, sasa hivi imekuwa limerudi ile shirika la TRC ambayo ndio itakuwa inahusika katika mambo yote yanayohusiana na reli ya kati. Nako kwenye michezo tuko vizuri Tumaini, kama unafahamu huku kuna Mwanaspoti.
Okwi nini?
Mwanaspoti gazeti ambalo limesheheni waandishi mahiri wa michezo. Huku kuna habari inasema kwamba mastaa wa Yanga wataka ubingwa. Licha ya ligi inavyoendelea, wanataka mastaa wenyewe wajidhatiti kwamba wanataka ule ubingwa ubaki Yanga. Wakati Yanga wanajipanga hivyo, Simba nako ubingwa wanaotaka. Na baada ya kwamba tumeona juzi walicheza na Stendi wakatoka suluhu na kidogo mashabiki wakawa kama yani hawakupendezwa na yale matokeo. Kwasi amewatuliza mashabiki, amewashusha pressure na kuambia kwamba watulie, ubingwa ni wa kwao.
Ubingwa.
Vile vile tunaona kwamba Niyonzima amerejea baada ya kufanya upasuaji. Sasa amerejea, nadhani yeye atashuka kuendelea kulisakata kabumbu.
Anaweza kukimbia kila kitu kama kawaida.
Itafahamika atakaposhuka uwanjani, tutakapomuona.
Okay.
Kwenye upande wa kimataifa, Wenger bado ameendelea kuwa kitendawili. Hata huyo mwenyewe aliyemwajiri, ambaye alimwajiri pale Arsenal mwaka 1996, anashangaa kuendelea kuwepo kwa Wenger mpaka sasa hivi katika hiyo timu. Kwa hiyo kwa undani zaidi wa habari hii ipo katika gazeti la Mwanaspoti.
Asante sana Elizabeth kwa uchambuzi huo. Mtazamaji wa MCL Digital, baada ya sakata hilo la Wenger, leo tutashuhudia mtanange kati ya Manchester City na Chelsea. Basi usikose kuendelea kufuatilia vipindi vya hapa MCL, lakini pia usikose nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, na nikutakie Jumapili njema. Kwa heri.